Naam, mtazamaji, kama nilivyokuambia, leo tunao watu wengi sana katika tamasha hili na ni watu ambao wenye nyadhifa zao katika tasnia yetu ya kasida, na hapa naye mmoja kati ya viongozi wa misafara mingi mingi ya matamasha haya ya kasida. Hapa namzungumzia Mudiru Muhsini, bingwa huyu mwamba wa miambani. Leo pia tuna katika jiji hili la Morogoro. Sheikh, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam, Sheikh Mudiru Muhsin, kwa haraka haraka kabla hatujaenda katika mada husika, Abdulhamid Fanani umemfahamu fahamu vipi?
Naam, Abdulhamid Fanani mimi nimemfahamu muda mrefu.
Naam.
Naam, kwa kuwa tupo katika majambo haya ya tasnia. Kwa hiyo alhamdulillah nimemfahamu muda mrefu sana na pia ni swahiba wangu mkubwa sana.
Kitu gani ambacho unamwambia kuhusiana na majambo hili, kwa ni mara ya pili anayafanya katika matamasha haya kuwafariji mayatima? Nini ambacho unamwambia Abdulhamid Fanani?
Naam, mimi namwambia Abdulhamid Fanani kwamba asikate tamaa, yani yeye aongeze jitihada. Sawa, aongeze jitihada katika hali ambayo anayopambania juu ya kuwafariji mayatima. Wallahi faida yake atakuja kuipata kubwa sana kwa Allah tabaraka wa taala.
Miongoni mwa mambo ambayo yamekusukuma kupanda basi kusafiri kutoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa Morogoro ni kipi hasa?
Naam, ni kwa ajili ya kushikamana na ndugu zetu mayatima, na si hapa Morogoro tu basi, sehemu yoyote, pahala popote tupo kwa ajili ya kuwasaidia kuwafariji mayatima.
Naam.
Kwa hiyo anapojitokeza mtu kwa ajili ya kushikamana juu ya swala kuwafariji mayatima, alhamdulillah tunaenda naye bega kwa bega popote pale alipo katika daa hii au katika Dar es Salaam, katika nchi ya Dar es Salaam tuko naye pamoja.
Miongoni mwa mambo ambayo umeandaa siku ya leo, hususan katika kitu cha kumpa mtoto yatima ili mradi apate kujisikia nam, leo baba yupo au leo mama yupo, kipi ambacho kwa nafasi yako umekiandaa?
Shekhe, vitu nilivyoviandaa ni vingi sana na vingine tayari tulisha vitoa kabla, na insha Allah tutaendelea kuvikabidhi kwa wahusika wenyewe insha Allah. Kwa hiyo niwaambie tu basi wasiwe na wasiwasi wowote, sisi tupo kwa ajili yao. Naam, na tunafanya majambo haya ni kwa ajili ya kutaka radhi za Allah tabaraka wa taala.
Mwenyezi Mungu akulipe kheri katika hilo.
Allahumma amin. Na wewe pia.
Kwa kumalizia, mtazamaji ambaye anatutazama hivi sasa, yawezekana pia yeye akawa ni mmoja kati ya watu ambao wanawalea watoto hawa yatima. Kipi ambacho pia unachomwambia ili mradi aweze kujichotea thawabu nyingi nyingi katika malezi yake?
Na mimi ninachoweza kuambia wahusika ambao wanafanya kazi hii ya kuwafariji mayatima, umeona, waweze kushikamana nao bega kwa bega na wasikate tamaa, kwa sababu mitihani ni mingi sana, lakini wao waendelee kushikamana nao. Nafikiri Allah tabaraka wa taala atawapa jaza zao.
Nikushukuru kwa nafasi yako Mudiru Muhsin, shukran sana.
Inshallah. Ahsantum, na wewe pia mwalimu.
Mitihani ni mingi sana, lakini we ambao unamlea mtoto yatima usikate tamaa, zidisha juhudi ili mradi uzidi kujichochea thawabu zako nyingi nyingi nyingi, na kesho yaumul qiyama uweze kuipata salama ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Mimi naitwa Rahim Daru, bado tunao wengi katika wasanii ambao tutakuwa nao siku ya leo. Usitoke, baki hapo hapo.